Kisha ahadi hizo zimetimia.
Na mbunge wa Keiyo Kaskazini Adams Kipsanai ameghadhabishwa na matokeo duni ya mtihani wa kitaifa KCSE ambapo wanafunzi 81 walipata alama ya E katika eneo bunge zima la Keiyo Kaskazini, kaunti ya Elgeyo Marakwet. Licha ya serikali kuwekeza pakubwa katika miundo msingi katika shule za eneo bunge hilo kupitia hazina ya taifa ya NGCDF. Kulingana na mbunge huyo, kuna baadhi ya walimu wakuu ambao wamezembea kazini, huku akiongeza kuwa idara husika zimelazimika kuwahamisha baadhi yao wakiwemo walimu waliohudumu shule moja kwa muda mrefu kama njia moja ya kuboresha masomo katika eneo bunge hilo. Hata hivyo, mbunge huyo amewarai wanafunzi ambao hawakupata nafasi ya kujiunga na vyuo vikuu kujiunga na taasisi za kiufundi ili wapate taaluma ya kujiendeleza kimaisha. Kauli ambayo imeungwa mkono na mwalimu mkuu wa taasisi ya Kipseon TTI Joseph Bitok.
Tumekuwa na changamoto na matokeo ya kitaifa na imechangiwa na mambo mengi. Sitaki kusema ni walimu peke yao, but tuko na challenge kidogo ambayo inaguza stakeholders wote, kuanzia walimu, wazazi na hata wanafunzi. Kuna kesi za nidhamu kwa wanafunzi ambayo inafaa iangaliwe, na tulianza kupitia ile conference ya education conference tulikuwa nayo mwaka jana. Mwaka huu pia tutakuwa naye kujiuliza maswali, ni nini haswa inatuumiza kama constituency. Vile vile kuna walimu ambaye karibu wasahau kazi zao, ndiposa tumefanya mabadiliko na kuna mabadiliko yanaendelea tayari ya wale viongozi wa mashule, na hatusemi kwamba tumewachukia, tunasema tu ukiwa mahali kwa muda mrefu na matokeo sio ya kufurahisha, ni vyema usonge kidogo, ndio mwingine aje ajaribu kurekebisha.
Vijana ambao wamemaliza kidato cha nne kwamba gredi ambayo wamepata katika kidato cha nne wasife moyo kama hawataendelea kuenda form 4. Gredi yote ambayo wamepata ni gredi ambayo inaweza kumsaidia. Kuna an alternative pathway. Sio lazima uende university direct, lakini unaweza chukua college kama Kipseon Technical ili ufanye course ambayo unapenda mwenyewe.
Zaidi ya wanafunzi 200 kutoka wadi ya Misikhu eneo bunge la